Masha, 26 ndo hiyo imeingia.
2026 na leo ndo kwanza tarehe 5.
Tuambie bana, mwaka huu umejipangaje kwenye mikakati yako? Najua vita ni vingi.
Nina jambo kubwa sana tena siku ya birthday yangu.
Jambo gani hilo?
Mtaliona, mimi si unajua mzee wa shindi tu. Wakiamka tu nawaachia.
Hivi unafikiri ni kwa nini ndoa nyingi za mastaa huwa hazidumu? Unafikiri kwa sababu gani?
Ndoa kama hivi, sababu Nandy bwana yake yuko naye lele lele. Zuchu bwana yake yuko naye lele lele. Hakuna kuachana, hakuna, haingii mtu ndani, hatoki mtu. Bwana tumemshikilia kwenye shingo. Ndoa ipi?
Suti Bega.
Suti Bega? Si haya ndio kwa unaniambia si ajui.
Hujasikia kwamba Suti Bega ameachana na mke wake?
Bas, Suti Bega ni mchezeaji bwana, tunamjua, sio muuaji.
Kivipi yani?
Kaka yangu utanisamee, lakini wewe ni mchezaji. Sasa wewe mtu gani? Mtu gani Suti Bega? Ndoa zipi? Ndoa ngapi ambazo amekaa nazo? Hebu niambie. Kwa sababu nikikuhesabia ndoa zake, bingwa wa kuoa na bingwa wa kukaa mwezi mmoja kwenye ndoa ni Suti Bega.
Wewe. Lakini ile issue ilikuwa serious, gharama nyingi sana. Ulishuhudia ile tukio?
Gharama zilikuwa nyingi na ule dada alio. Kwanza mimi nilijua tu ile ndoa, sababu nilishaongea na Mwijaku kwenye simu siku ile ile. Alinyoshia maelezo. Aliniambia Masha, hapa hamna ndoa. Na mzungu ndoa ameitaka mwenyewe. Mbona alishanyosha maelezo?
Yaani Mwijaku ndo alisema hivyo kwa sababu Mwijaku alikuwa kwenye sherehe ile siku.
Jamani, aliongea siku hiyo hiyo. Mimi nilimpigia simu nikamwambia bwana huyo mtu vipi kaongea? Ameoa kweli? Kaniambia kaoa kweli lakini mzungu ndo kaitaka ndoa. Na hapo hapo nikamuuliza mbona nani mama yake bi harusi mwenyewe alikuwa amenuna.
Mamake bibi harusi.
Alinuna.
Lakini si Wafaransa wale.
Ndoa yenyewe ilikuwa inajieleza. Wewe hujaona mtu kama alikuwa kanuna pale. Au unanichota? Mama mtu mwenyewe ambaye ndio huyo mzungu mama yake mzazi, ye mwenyewe kanuna. Ina maana hajapenda. Ndio maana ile ndoa kwanza ilikuwa imeachika ndani ya wiki 3.
Sasa mbona inaonekana posti za cutting na za Suti Bega anasema kwamba mwanamke ndo mwenye shida, mwanamke sio hataki ndugu zake.
Nisikilize. Sio kweli. Yule mwanamke ni mzungu. Yule Mfilipino au ni nini?
Faransa huyo.
Mfaransa si ndio uzungu au albino tu? Maana pia sijajua ngozi yake inanichanganya, sijajua yule mtu kama zeluzelu au labda ni mzungu. Na kama mzungu, wazungu hawana tabia ya kuwaacha watu. Shida anaye bwana. Kwani yule aloachana naye? Umemwona yule mwanamke ameongea popote?
So labda una nini cha kuambia mastaa? Kwa sababu mara nyingi unaonekana uko na mastaa Masha. Tunaona
Hao ni wasanii wangu, sio niko nao. Siku nikifa wasanii wote ndio watakwambia mimi ni nani. Hao ni wasanii wangu.
Msimkele, msimkele.
Waambie, mwambie kwanza.
Msimkele, msimkele.
Hawa ni wasanii wangu. Kama Asma hapa namshauri asioane, atakuwa afanye tu biashara basi. Asiende kwenye ndoa.
Hebu tuambie neno moja kwa Asma, kwa the way alivyofanya jambo hili kubwa.
Asma huyu nimetoka kuambia hapa watu sasa, nimetoka kufanya interview muda si mrefu. Lakini Asma amefanya jambo kubwa na ameweza. Huyu ni mdogo. Huyu Asma unajua ni wa 3000. 3000 si 2500.
3,000.
Asma ni wa 3000. Si umenielewa? Kwa hiyo sasa kisha kukua ina maana huyu ameweza. Tunaweza tukampa hongera.
Hamna shida kaka.
Ameweza kwa sababu kwa binti kama huyu kufungua biashara ameweza. Au wewe umelionaje hili?
Kuna rumors zinasema kwamba alipo Gigy Money nao lazima uwepo, ni kweli? Alipo Gigy Money lazima nao uwepo, ni kweli?
Si rafiki yangu ana shida.
Lakini sijamuona hapa, huyu hamjawasiliana kabisa.
Nani?
Gigi, na mara Gigi anasifiwa kwamba ni master kwenye kusupport watu, lakini kwenye hili sijamuona kabisa.
Wewe uliona posti yake ilikuwepo mbona?
Jamaa kuliko.
Haona ukaribu na Asma.
Okay, labda so far mwaka huu sasa
Hii sasa hivi anafanya video, yuko busy.
Masha, mwaka huu ni 2026. Tunajua kuna mambo yaliyumba yumba hapa, tulikuona ukiwa na watu kadhaa, tukajua labda mtaweza kufunga ndoa moja kwa moja, lakini hatujaliona hilo. Labda kwa mwaka huu kwa upande wako, hebu tuthibitishie basi, yani ule utulivu.
Bwana, mwelekeo wa ndoa bado. Nimenyoka hivi. Kwa sababu aliniambia ananyoa tarehe 3. Leo tarehe ngapi?
Nani huyo?
Si mwanamume wangu umeniuliza?
Alikwambia anakuwa tarehe 3.
Aliniambia ananyoa tarehe 3.
Mwezi ngapi?
Mwezi wa kwanza Januari.
Sasa si imeshapita.
Ndio nimejiuliza mwenyewe, afu nilitoa taarifa hadi nyumbani. Kweli? Lakini ndio bwana hajanyosha maelezo, ina maana hayo mambo bado kwanza.
Sasa wale wapinzani wako si kama unawapa credit bure, nini unawaambia nini sasa?
Wapi wapinzani wangu?
Si unajua ukosi wapinzani?
Ambao yani kama hivyo labda wale michepuko ya bwana. Nataka tu kuambia wachepuke naye, lakini bwana simuachi. Naye mie.
Chini kwa chini naye mie. Bwana niko naye lele lele na bwana niko naye na nalala na natembea. Bwana nimembeba mgongoni kidili kidili. Ikitokea ndoa, hayo ndoa ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Kwa hiyo ikifikia kama muda wa ndoa atanioa, kama muda wa ndoa hujafikia, hujakaribia, hatujapanga tuoane, basi hatutaoana.
Iyobo vipi?
Eh? Iyobo niko naye natamba naye, au unaulizia nini hapo?
Sasa kwa nini inakuwa hivyo lakini kila siku ni hadithi tu Masha? Unaona ni sawa hii?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe mtangazaji wa nani? Hii ni Bongo 5. Bongo 5. Ehe. Kama mtu hajataka kunioa mimi, nitamshika kamba?
Lakini umeonekana naye muda mrefu sana, mnasapotiana sana
Hapana. Ndio haija nani? Kama tunachezeana tuko kwenye kuchezeana, hamna kuoana. Maana mimi mwenyewe pia naweza nikajua ubazi wangu. Haya ni mahusiano tu ya kufurahishana, sio lazima ndoa. Uweze ukalishika jicho la mtu ukalikamata wewe tena nikakuoe, hebu tena nikakuoe. Au nimwambie huyu kaka tena tukaoana, atakubali? Ah, ndio Iyobo mfano huyu hapa. Baba si una mustache kama mume wangu.
Lakini Diamond anabariki hili.
Nilijua utaenda huko. Umesema?
Diamond anabariki swala hili wewe na Iyobo kuwa na mahusiano.
Ananiita shem lake, shemdali. Sijui umenielewa, huyo ni Diamond Platinumz, Simba, Lion, mume wake na Zuchu. Ananiita mimi shemeji yake. Yaani Mrs. Iyobo I'm here. Mke wa Iyobo namba 1, namba 2 mpaka namba 10. Bwana nimemweka shingoni natembea naye kidili kidili. Si nimeweza bwana. Lazima aniite mimi shemeji yake. Sasa Simba atakuwa na shemeji yake mwingine. Ni mimi dunia nzima.
Hivi kwa hiyo ina maana Masha, kwa haraka haraka labda umeplani kuzaa watoto wangapi na Mose Iyobo?
Moze nimeplani kuzaa naye kama atanioa. Baba Moze, Moze njoo njoo. Kama ikitokea ukinioa, zawadi nitakayokupa Mose Iyobo watoto 10 namzalia. Nikiwa ndani ya ndoa.
Watoto 10.
Kama asiponioa simpi hata mmoja hako.
Hiyo ni ndani ya ndoa hiyo.
Hiyo ni ndani ya ndoa. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua huyu bwana mimi nitaachana naye. Nilishamwambia Moze, tutaachana kwa mambo mengine, si kwa sababu umeenda umechiti. Ameenda huko amechiti ndio nimeachana naye. Sijawahi kufanya hayo mambo babangu. Huyo bwana aende akachiti. Lakini mimi bwana simuachi kwa ajili ya kuchiti. Tutaachana kwa ajili ya maendeleo. Yeye mwenyewe ananijua mimi ni mwanamke wa aina gani. Hajaenda site nitamwambia baby hatujaenda site hivi imekuwaje? Labda vitu kama hivyo yani. Kuna kitu utakuwa ukaekeza hujaenda kuwekeza, umeenda umetoa hela nusu yani hivyo. Lakini siwezi kwenda kuachana naye kwa sababu ya mchepuko. Upo? Na muda mwingine mwanamume kuchiti ni kawaida. Hawezi kila siku akawa anakula nyama bwana na yani wali nyama na maharage kila siku. Wanaume wenyewe wewe mwenyewe umchoki hapo. Mtangazaji tunaongea mimi na wewe uchoki. Chakula kimoja kwa hiyo uchoki, sema wanaume ndio mpoumbwa. Wanaume wote wameumbwa kuchepuka babu wewe kama ulikopo haujui. Ina maana siku akijisikia kwenda kula ugali na kuku wa kienyeji tunamruhusu. Kikubwa tu asinionyeshe kama yeye anaenda kula kuku. Ila hakuna mwanamke sasa hivi hapa Tanzania nzima anamwacha bwanake kwa ajili ya kuchiti. Ujumbe huo.
Jamani mpya sana hiyo. Basi neno moja tu kwa mashabiki zako Masha, si unajua tena.
Mimi nataka nikwambie tu mashabiki zangu nawapenda sana. Mama yenu Manyonyo niko lele lele, sina ubabaifu, Mrs. Iyobo niko hapa. Bwana ndio huyu nimemweka shingoni, nimembeba juu juu, siwezi kumwacha.